Muda si mrefu, ila kwa sasa naomba tuelekee pale katika ukumbi wa KICC tuzungumze na mwenzangu Leila Mohamed ambaye tayari ananiarifu kwamba kuna viongozi kadhaa, viongozi mbalimbali, viongozi tajika ambao wamewasili katika ukumbi huu wa KICC kushuhudia siku hii ya kihistoria hasa kwa wafuasi wa Azimio One Kenya. Leila, hebu nifahamishe uko na kina nani na wanasemaje kuhusiana na chaguo la Raila Odinga?
Komboa ni wengi tu, siwezi kuwataja mmoja baada mwingine, ila viongozi wamejaa hapa katika ukumbi wa KICC. Wengine wanapiga densi pale chini, kana kwamba utadhani leo ni siku ya harusi, na kwa kweli ni siku ya harusi yake Raila Odinga, manake hii leo tutajua ni nani hasa atakuwa mgombea mwenza wake. Wengi wanafurahia ukiwaona kina mama hasa wanapiga densi, wengi wana matarajio kwamba huenda ikawa ni Martha Karua ambaye atapatiwa uwezo huo wa kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga, lakini sitaki kusema manake mwenyewe ambaye atatuambia ni nani atakayemchagua ni Raila Odinga ambaye anatarajiwa hapa wakati wowote. Wengi hawataki kusema sana. Nimejaribu kuongea na wawili watatu, lakini wanasema watachoma, yani watamwaga unga kabla ya mwenyeji wa siku hii ataweza kuzungumza. Lakini unavyotizama ni kwamba wengi tu wametarajiwa, viti vimewekwa na majina yameshawekwa kwamba Charity Ngilu Wanaka anatarajiwa kuketi hapa, Peter Kenneth wa Jubilee, Martha Karua wa North Kenya na vile vile Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper. Viti pale mbele ni viwili, kimoja tunatarajia kwamba ni lake, ni chake Raila Odinga na kile kingine kitakuwa cha mgombea mwenza. Wengi tu wamefika hapa katika siku ya leo. Sijui kama wataweza kukutubalia kuzungumza siku hii, lakini wengi wanasema wangetaka tuwape kabla ya tangazo hilo la Raila Odinga kuwezwa kuwekwa wazi moja kwa moja. Kwa hivyo tu Nick, labda ni kukufikisha hapa kuona jinsi kulivyopangwa. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali, Fred Matiang'i, waziri wa usalama wa ndani, Joe Mucheru, Noah Kesa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ile maalum ambayo alifanya ukaguzi na kuketi na baadhi ya wale walioteuliwa na vyama mbalimbali kuwa vinara wenza wake Raila Odinga, na baadhi tu ya viongozi wengi wamefika hapa. Ukiona ni shughuli nzima na kuwepo kwa baadhi ya maafisa wakuu serikalini kama vile kunaye mkurugenzi wa NMS ambaye ni Luteni Jenerali Mohamed Badi, pia serikali kuu, yani uongozi mkuu kabisa serikalini utaweza kufika hapa, ikijulikana kwamba Rais Uhuru Kenyatta vile vile ni mmoja wa wale ambao wanapigania azma yake Raila Odinga kuweza kuwania urais. Sijui labda kama anaweza kuzungumza na seneta. Hujambo seneta, habari za asubuhi.
Jambo sana.
Naitwa Leila Mohamed kutoka NTV.
Nzuri sana. Leila.
Tuzungumze tu kidogo kuhusu swala hili manake tuko moja kwa moja katika NTV sasa. Unahisi vipi hii leo kama kiongozi?
Leo ni siku ile ambaye Wakenya wataona viongozi wale ambaye wanajali maslahi yao. Jana tuliona ile vipindi ya wale ambaye ni corruption ambaye ndio ina lead. Huwezi kuwa watu wako na makesi nyingi katika kotini na bado unakuja kuwachagua ili waweze kunini kudeputize. Leo hii tunatarajia kwamba ule mwenye atakayezinduliwa kama ndiye atakuwa makamu wa rais ni mtu ambaye ataweza kufikia wananchi kule chini. Wakenya wengi wako chini sana, na sasa imefika wakati sasa tuinue Wakenya waweze kupanda. Watu tunaumia, wamama Kenya hii wanaumia, na mimi kwa maoni yangu, na sitasema mingi, napenda kama wamama watapatiwa nafasi nitafurahia sana.
Kama kiongozi, hali ya uchumi imekuwa ni jambo muhimu ambalo wengi wanatazamia, mirengo hii yote itaweza kuangazia. Unapotazamia labda wakati ambapo serikali mpya inaingia, ni shughuli zipi ambazo mtaweza kuzingatia?
Ya kuangalia katika ile manifesto ya Raila Amolo Odinga, one the county. Ukitazama kama county ya Narok ambayo mimi nimetoka, lazima tu realign zile existing resources, tuangalie kina mama Tuwasaidie kina mama kwa kuhusu maziwa, pia tuwasaidie wanaume kule kwa Masaini kwa nyama. Ukienda saizi kwa mwenye bucheri zile kubwa kubwa za Nairobi, kilo moja ya nyama inauzwa shilingi 2100. Ukienda Masaini na shilingi 300 mpaka pia wale wanatoka 2100. Na ukijiuliza kwa utaratibu ni nini inafanya hiyo pesa mingi inawekwa tu kwenye barafu siku 30, siku 45. Hiyo akili ndio pia sasa lazima sisi tuwapatie nini watu wetu wale wako mashinani. So mimi natarajia kwamba Raila Amolo Odinga akichukua usukani kuwa rais wa Kenya na apate ule makamu wake ambaye atapata, sisi kama viongozi, mimi nikuwa seneta wa Narok, tutahakikisha kwamba tumesukuma ili watu kule nyumbani waweze kufaidika. It is only about realigning the existing resources and trading locally. Lazima tuzindue zile factories ambazo zitasaidia wamama, zitasaidia mababa, zitasaidia vijana. Vijana wengi hawana kazi, na tukijaribu kuangalia katika counties tuko na resources nyingi tu, na tuangalie, ukienda kama ni Elgeyo Marakwet iko marble. Hiyo marble ukienda kwa maduka hapa yauzwa pesa mingi. Mbona sisi tusipate hiyo ujuzi tupeleke? Hiyo ndio tunataka, na tunajua Raila Amolo Odinga na makamu wake whoever will be, tutahakikisha kwamba wamesikiza yale ambayo Wakenya wanataka. Hawa wakishamaliza basi wapatie wengine, kama sisi pia sisi tukuje tutafute kiti ya urais ili tuweze kusaidia Wakenya wetu. We must promote local. Wakati huu siasa yote iko local, pia development must be local, si Nairobi tu. Na watu wa Nairobi wataniwia radhi, lakini watu wengi wanakuja Nairobi kwa sababu huko kwao mashinani kumesahaulika. So lazima tubadilishe hayo, watu warudi mashinani.
Asante sana. Tumekuwa tukizungumza na seneta wa Narok Ledama Olekina. Umesikiza tu baadhi ya uchumi, hali ya kuhakikisha kwamba ugavi rasilimali unaofikia Mkenya wa kawaida popote alipo. Lakini hapa niliposimama Nick, ndipo ambapo Raila Odinga anatarajiwa kutoa uamuzi wake baadaye hii leo atakapofika, na tutajua mbivu na mbichi ni nani atakayechaguliwa. Je, ni Peter Kenneth au ni Kalonzo Musyoka ama ni Martha Karua? Yote yataweza kuwekwa wazi paruanja baadaye mchana wa leo. Kwako Nick.